Salamu alaikum wakazi wa Pangani, salamu alaikum wakazi wa Kipumbwi. Bwana huyo ndo diwani anaitwa Akida Baurera akifanya ufunguzi wa kampeni ya kwanza kabisa. Huu ndio ufunguzi wa kampeni. Kwa hiyo tumsikilize sera zake na pia tumsapotini sana kikundi cha Mitano Tena, tuko pamoja naye. Bwana kameramani wako ni Abdalla Faki ambaye anatusogezea haya matukio kila mkutano unapofanyika, na mimi mtangazaji wako Ismail Jumanne aka Muuni wa Tanga. Wewe ambaye huja subscribe channel yako, basi nenda YouTube andika Pangani TV, itakuja pale, subscribe, share, comment. Tumsikilize kiongozi.
Kipumbwi safi, kwa Kibuyu safi, kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tarehe 29 mwezi wa 8 tunazindua kampeni katika kata yetu ya Kipumbwi, na leo tumetesti tu mitambo, tuna siku 61. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, muweze kuhudhuria katika mikutano yetu ambayo inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini leo tumekuja kuomba kura? Chama cha Mapinduzi leo kimekuja kuomba kura kwa sababu kina kila sababu ya kuja kuomba kura, kwa kuwa Chama cha Mapinduzi kimejipambanua kwa wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Nyinyi mnakumbuka kipindi cha nyuma, kata yetu hii ya Kipumbwi ilikuwa na changamoto nyingi, lakini sio kata hii tu, na kata nyingine hivyo hivyo. Sisi leo tumesimama hapa kwanza kumwombea kura za ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Pangani imebadilika, lakini pia tunamuombea kura ndugu yetu kiongozi wetu Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ambaye ni mbunge wa jimbo la Pangani, lakini waziri wa maji na ni mwenyekiti wa nchi karibia 12 zinatumia mto Naili za Afrika. Waheshimiwa wananchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo makubwa katika wilaya yetu ya Pangani. Kwa haraka haraka, kwa sababu muda umeisha sana, kubwa ambalo amelifanya Mama Samia kutuweza kututengenezea barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo pamoja na daraja la mto Pangani, kipande cha kilomita 52 kutoka Tanga kuja Pangani ni bilioni 64, lakini daraja peke yake ni bilioni 84. Ukichukua kipande cha kutoka darajani hapa Mikinguni mpaka Mkange takribani bilioni 92. Ni fedha nyingi, lakini Mama Samia ametuletea hospitali tumeweza kuikarabati kwa shilingi milioni 900. Lakini tuna VETA, tuna vituo vya afya takribani vitano pamoja na Sakura hapa tumepata takribani kituo ambacho kitagharimu shilingi milioni 650 ambayo mpaka sasa hivi tushapokea milioni 250. Lakini ukiacha na hayo, kuna miradi ya maji kwa kila kata. Kama tungekuwa na nafasi leo tungehitaji.
Ndamwambia mama.